Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, siku ya leo kwa mara nyingine tunapeana faida nne, faida za aina nne. Faida hizi zinatokana na maneno yafuatayo: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Tutaishia hapo. Sasa haya maneno la ilaha, hapana mola, la ilaha, hapana mola apasawe kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Wahdahu, aliyakuwa yuko peke yake, Mwenyezi Mungu ni mpweke. Wahdahu la sharika, wahdahu, aliyakuwa peke yake na Mwenyezi Mungu ni mpweke. Tunampwekesha Mwenyezi Mungu, tunampekesha Mwenyezi Mungu, maana yake ni peke yake, hakuna Mwenyezi Mungu mwingine. La sharika la, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika. La sharika la, la sharika lahu, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika. Yani maana yake usije ukasema kwamba mimi nashirikiana naye, mimi mshirika wake. Hapana, Mwenyezi Mungu hana mshirika yoyote. Mwenyezi Mungu ni mpweke, ni mpweke, ni mpweke peke yake. Sasa je, maneno haya yana faida gani? Maneno haya yana nguvu gani unapotaka kuyatumia? Yako mambo mengi, lakini leo nitazungumzia mambo manne tu ambao ukitumia maneno haya yanakupa faida kubwa sana katika maisha yako. Maneno ni machache, lakini yana faida kubwa sana. Faida yake ya kwanza ya maneno haya, ukiyasema maneno haya mara 100, ukiyasema maneno haya mara 100 unaandikiwa thawabu. Sikiliza vizuri, kwa maneno haya ukiyasema mara 100 unaandikiwa thawabu na sawasawa na yule mtu ambaye amemwacha huru mtumwa, au ameacha shingo huru ya mtumwa, au ameacha kichwa huru cha mtumwa. Thawabu unazoandikiwa kwa kupitia maneno haya. Maana yake ukidumu tu la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ukadumu maneno haya mara 100, thawabu zake unazozipata ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa akimmiliki mtumwa, sasa amemwacha huru yule mtumwa, basi thawabu zake wanazopata ni sawasawa na mtu huyo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, ukiyasema maneno haya mara 100 vile vile, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Yaani tunapotaka tusamehewe madhambi, basi tudumu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Tukiyasema maneno haya mara 100 kwa siku, basi Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako, hata yakiwa mengi mithili ya povu la bahari, basi Mwenyezi Mungu anayayusha yale madhambi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala.
Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ya maneno haya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ukiyasoma mara 100 tena, faida ya tatu hiyo ni ulinzi. Sikiliza hapo vizuri. Kwa hiyo ukidumu, unapotaka kujilinda, basi useme la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Maneno haya ukiyasema ni ulinzi wa kujilinda kutokana na mashaitani, hicho cha kwanza. Lakini pili, vizushi vya kishaitani, vizushi vya kihasadi kutokana na uchawi ama mabaraa. Yani maana yake endapo kama utadumu na hii kwa siku ukawa unasema mara 100, basi siku nzima hiyo Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kukutengenezea ulinzi dhidi ya mashaitani, dhidi ya vizushi vyake, vizushi vya kihasadi kutokana na uchawi ama mabaraa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ukiyasema maneno haya, basi Mwenyezi Mungu anakutengenezea ulinzi. Hiyo ni faida ya tatu. Lakini faida ya nne, ukiyasema maneno haya aliyakuwa ukayasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, aliyakuwa una mambo mazito yamekuzonga, una jambo zito ambalo jambo hilo ni zito, ni kubwa, basi tumia maneno haya. Mwenyezi Mungu akuonyeshe maajabu na muujiza kwa kutamka maneno haya. Jambo zito ambalo kila ukilifanya huwa haufanikiwi, basi cha kufanya kaa kitako, kaa kitako, shika udhu wako tena, kaa kitako vizuri, kisha sema maneno haya mara 313. Wewe ambaye una jambo zito, kila ukifanya jambo lako haliendi, miaka na miaka unakukuluka, kila unachokifanya hakiendi, tumia maneno haya mara 313. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Sema maneno haya mara 313. Ndugu yangu, ndugu yangu, alafu kisha tia nia kwa matatizo yako. Wallahi, wallahi, kwa idhini ya Allah atakupa mafanikio kwa kila jambo utakaothubutu kuliendea baada ya kufanya dua hii. Atakupa mafanikio kila jambo utakalothubutu kuliendea, Allah atakupa mafanikio. Simama tu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mara 313. Wewe ambaye una majambo yako mazito, kila unalofanya ukilifanya hivi haliendi. Unaweza ukafanya zuri tu ukafanya mambo yako pengine ukubalike na watu, lakini mbaya zaidi ndio kwanza watu wanakuchukia. Ukisema bwana nifanye hili zuri, la watu wanaliona kwako wanafanyia baya. Dumu katika hii la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mara 313. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.